Chagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme, ah, fundi umeme.
Wewe Hamisi, supu atakununulia nani? Mimi huyo
Ipombe piga.
shilingi 100.
Usiulize.
Achana naye, nimenunua pombe ya shilingi 100.
Yaani mimi niache kuja ubanda, niache kunywa pombe, wanitafutie mume niolewe. Wamerogwa hao? Wamerogwa kweli? Ah.
Ah, jamani, huyu marehemu mbona msumbufu hivi?
Fatuma huyo kaja huyo. Yaani akifikaga hapa wote hapa tunalewa hapa wote. Huyo mama uwaga anachoma vitumbua sijui akifika hapa tunalewa wote.
Haki ya Mungu, abadan sijawahi kuonaga watu wasumbufu kama marehemu huyu. Shamkimbia kanifuata mpaka huku.
Dokta, yule sio marehemu, yule Fatuma Mcharuko anakujaga kulewa hapa na mwana kijiji hiki. Yesu tushamzoa kumwita Mcharuko jina lake. Sasa wewe ukiniambia marehemu na ikiwa hajakufa dokta, mimi nakukataa.
Huyo Fatuma mimi anataka mwesiasa hiva. Umemtaka mchumba wangu yatongozaga huyo. Luguma shatongozaga huyo.
Subiri, huyu mimi simtaki.
Ah, ngoja.
Ngoja.
Mama muuza anadai hela yake.
Mama Musa anadai hujui kisanga kilichokuwa kimeingia hapa.
Eh.
Wewe,
Ngoja.
Ngoja kwanza.
Kaje.
mimi na wewe tulishamalizana kabisa, kila mmoja na mpango wake. Wewe ulikuwa na mikakati yako na mimi nikawa na mikakati yangu. Kwa kuwa nilikuwa kwenye mji wako, nikasema ngoja niwakimbie wewe na bwana Chumvi, mbaki kwenye mji wenu. Nikaja kujitenga huku. Cha ajabu wewe huyo umenifuata hapa pate na ubanda, unajifanya upo bwi na kujua na naijua hiyo. Hapo uzuri nilimshirikisha ndugu yangu akanigia fundo la kunikinga, lakini kwa kujifanya jasiri eti umeingizana hapa, baki peke yako.
Dokta, kwani tatizo nini ndugu yangu?
Eh, namjua, namjua huyo.
Wewe unaondoka?
Ah, ndo nageuka
Angalia mapikipiki.
Ah, dokta, angalia bodaboda bwana ndugu yangu.
huyo, mimi namjua, baki mwenye ubanda.
Sawa ndugu yangu, mimi nakutakia safari njema.
Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Ah, fundi umeme.
Asa yule mbwa mbona ameondoka? Kweli mimi nimemfuata yeye hapa. Kwanza nani? Mbona simjui?
Lakini naomba isije kafahamika kwamba na mimi nahusika na masuala hayo ya figo za watoto, kwa sababu ikija kufahamika alafu kama sijakwenda South Africa nadhani nitakuwa sitoboi. Kama miaka 30 itakuwa miaka 98 kasoro miwili ifike miaka 100 nikiwa jela. Ushauri wangu kwamba hiyo kazi ya kutoa figo, kuna rafiki yangu mkubwa hapa nimekuja kumtafuta hapa katika kijiji, nadhani nilikwambia muda ule. Huyo yeye alikuwa ni dokta. Kwa hiyo mimi naamini tukishirikiana naye huyo, haya we, huyo figo anaweza akang'oa za watoto kama karanga, yaani anafanya tu kaka kaka kama anachimbua shina la karanga huyo. Hizo figo za watoto, mtu anatoa utumbo wa mtu ambaye kashakuwa akakomaa kabisa na utumbo kauvuta mpaka afanya katang tang na mtu kafa. Itakuwa watoto tu hiyo.
Sikiliza, huu ni mchongo, sawa? Haipasi kuongeza mtu mwingine yoyote, tunakuwa ni mtu wa watatu.
Na nani sasa? Si ndio huyo anakuambia official ndo watatu mwenyewe. Sasa hapa sisi tuko wawili jamani. Ukimuongeza official anakuwa watatu hapo.
Nimekuambia kuna kijana ambaye nimekuja naye, nimemwagiza kidogo, ametoka naye pia nitakukutanisha naye.
Kwa hiyo ukimchukua huyo na wewe na mimi ni watu wangapi?
Oh. Watatu.
Basi.
Ah, hapo sasa nishakuelewa. Wewe hapo unachokimaanisha hapo kwamba maslahi yatakuwa madogo tukiwa wengi eh. Kwa hiyo tukiwa watatu kidogo hapo kila mmoja kama milioni 100 milioni 100 au milioni ngapi milioni ngapi? Nishawishi kwanza kidogo, nishawishi tena.
Tatizo sio maslahi. Tatizo huu ni mchongo. Sio kila mmoja kuweza kujua. Na pia inatakiwa uwe na siri. Sio kusema kwamba uwe kumwambia mtu. Haipo kama kuna unauza karanga kwamba umfuate sijui official sijui nani ukamwambie tu.
Ah.
No.
Basi sawa, nimekuelewa. Mimi hilo bwana nimelikubali na kutoa tu hivyo vifigo vifigo na nini. Sawa. Kwa hiyo hata kama muda mwingine figo hazijatimia tunatafuta kuku wa kienyeji hawa. Na hawa figo zao zipo kama za watoto wadogo hawa. Tunatafuta figo za kuku wa kienyeji tunachanganya na hapo za figo za watoto tunambambikia huyo, tunampelekea hizo figo. Atakuwa azijui bwana wewe figo kujulikana titi ya kuku sijui ya mtu. Atakuwa mzoefu basi kama akijua. Lakini tukimchanganyia huyo tunampelekea hata figo 20, tunaambia hizo 10 hizo tunakugea kwa bei ya hasara, kumbe za kuku.
Oe, acha utoto. Hii kitu iko serious, sawa?
Okay sawa.
Na hii kitu ni oda imetoka South Africa, sio huko.
Ah sawa.
Kwa hiyo tuwapelekei watoto, sawa?
Ah sawa.
Fundi umeme.
Ah, bibi. Nimeshindwa kwenda Dar es Salaam kwa sababu sina mawasiliano. Naenda vipi? Na kama nilivyokuelekeza, wale watu nimewafuatilia, nimewakuta kabisa. Naenda kuwavaa pale, wananiambia simu sisi hatujachukua, hatuna. Nimechanganyikana. Unaona? Na mjini narudi vipi sina mawasiliano? Eh? Na mimi kule yani ofisi sina. Ofisi yangu mimi ni simu, napigiwa simu. Bongo Benjo tengeneza umeme huko. Simu sina, natengeneza vipi umeme? Na kama unavyojua mwanga wangu yule chumvi nyingi, mwanga chibonge. Yeye ndo ana madili kibao, anafahamika, mabango kila kona. Mimi naweka vipi sasa? Kwa hiyo mimi hesabu zangu mjini siendi. Yaani mimi mara mia nianze kulima hapa hapa kijijini. Niwe mkulima, nikuoe, tujenge kinyumba cha udongo, tuishi, maisha yaendelee.
Kulima tena baba. Yaani mimi ndugu yangu nikwambie tu ukweli. Nimekupenda wewe kwa sababu unakaa wapi? Mjini. Haya uanze kuniambia baba ulime, uniweke sijui uniweke kwenye kijumba cha udongo. Mwenyewe nafikiria ukitoka mjini uje kunioa. Mashamsham nini matarumbeta sijui mavigoma sijui. Haya baba, nije kuolewa huku kijijini. Sijui mamdundiko sijui mango mango magani. Yaani mimi niende kwenye kijumba cha udongo. Wakati hapa kwetu sinaona nyumba hii nzuri nje kama ulivyoiona na ndani hapa kuna plasta. Leo tena ukaniweka kwenye kijumba cha udongo. Alafu tena ulime baba, uanze kupauka, uwe kama kibabu. He, na sura yako hilo lilokuwa leusi kama mkaa, bado tena uanze kulima. Si ndio utakuwa kama nyani?
Okay sawa. Mimi acha niende mjini nikapambane. Kama mambo yakiwa mazuri, kuna uwezekano nikakupigia simu namba ngeni ukaiona. Ukiwa namba ngeni tu ujue Bongo Bini nikakupigia.
Hayo ndo mawazo ya kiume baba. Yaani hapo ndo utakuwa umenifurahisha, umenikosha kabisa.
Niangalie mazingira hapa nijue natoka vipi.
Basi sawa.
Nyie vipi?
Safi kaka.
Na huyu nani?
Kaka huyu ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yako kati ya mwanaume na mwanamke. Kama rafiki yako ulishindwa nini kuja kunigongea kalala nikalala naye huko?
Kaka, jana ulilala mapema, alafu ulisema umechoka.
Kwa hiyo unamaanisha mmelala naye chumba kimoja? Ina maana shangazi angekuwa ni mzima, ungekuwa unafanya yote haya? Hichi kitu sitaki kijirudie ise. Sitaki kijirudie kabisa yani. Ondoka.
Wewe naye una lolote. Wivu tu. Wewe mwenyewe unitake, mimi sitafute wanaume wengine.
Wasikia wewe, wewe ni binamu yangu. Namaanisha ni dada yangu. Hicho unachokitaka wewe hakiwezi kuwa. Heshima ifuate mkondo wake. Jiheshimu.
Babu nenda.
Usipoyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Leo mbayo wangu kandanganya kabisa, kantia chocho. Haki ya Mungu. Ba mdogo umenidanganya live, umenitia chobingo mivaa, umenipa dawa ya vioo kwa mbele sionekane, alafu mwisho wa siku nimeonekana. Nachojiuliza mimi, kanionaje onaje huku Kisaki? Alafu alivyo jeuri naye kaja na staili tajifaa yuko ui we mi mjanja, nikaona ya nini mimi ubanda tu na kuachia ubanda, kaa nao alafu tuone tunaishi vipi. Nikasepa tumule, atanifuata na huku au huku ataniacha na maisha yangu. Ah, sema yule kiburi yule, sijawahi kuonaga mtu jeuri kama Lemu Maina. Maina kiburi.
Kwa nitafika nyumbani mimi? Ngoja niombe Mungu.
Shangazi. Mmezika? Shangazi, mimi si nilikwambieni msizike shangazi, maagizo niliyoacha hapa mmenielewa lakini. Ah. Oa wanangu, mimi naona turudini tumpige magoe.
Vipi ndugu yangu?
Wamezika wanangu.
Ah. Sikia ndugu yangu. Hii ndo Kisaki. Na tumeshafika Kisaki. Mimi nilikuwa nakwambia kitu kimoja kakaangu. Mimi nilikuwa nadhani tuendelee kuwatafuta mpaka tuwapate. Bwana Official na chumvi nyingi. Kwa maana hata kama tukisema turudi, tutakuwa tujafanya kitu chochote. Na ukiangalia huku ni mbali ndugu zangu. Eh? Tufanye nini kitu kwanza? Hauna semaje bwana MC?
Ah, uko sawa. Pia bwana shemeji, kuhusiana na kuzika, waache wazike sawa. Sisi tuko huku mbali.
Oya, mtoa mkono basi.
Tufanye jukumu la kuwatafuta Official pamoja na mwenzie chumvi nyingi.
Kumbe nimekukaba jambazi. Ah, sasa umesikia? Umeona hao jamaa? Hao jamaa watakuwa wamekuja kunifuata mimi hao. Wamekuja kunifuata mimi na ndio maana nikakupiga gogosi hapa kukwambia usiende huko. Wakiniona mimi tu hao, lazima watasikia huyu huyu.
Ndio hawa jamaa wenyewe.
Hao ndio wananitafuta mimi hao, wana kijiji hao kutoka Mpigi Magoe. Yaani namjua yule mmoja yule ndo alileta boda boda, yule mwingine yule rafiki yangu anaitwa MC. Kuna yule mwingine ndo kaka yake na huyo marehemu niliyokuambia.
Shemeji hujui tu. Mimi amenitokea hivi, amesema hivi, akizikwa tu hao watu hawawezi kupatikana shemeji. Ah. Okay, poa. Poa. Twendeni.
Baba yangu, utakuja kugodoa kichwa sasa kwa sababu unapovuta vuta kitaratibu. Sasa unapovuta na maipa, mimi nafanya kuangalia pale kwanza, je, wanaondoka kweli? Sasa unaninyosha hivyo ndio nini sasa mambo hayo? Hebu uko na rafiki yako jambazi bwana, yani shida tu.
Fundi umeme.
Imekuwa heri sana kukuona.
Oh, kwema.
Kwema, kwanza habari ya huko?
Safi tu.
Huko poa kabisa.
Niko poa, sijui uko ulipotoka.
Ah, mimi bwana niko safi, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa. Ah, sasa Fatuma, kuna kitu kimoja. Bana, kuna hicho ambacho nilikuwa nakwambia kipindi kile kile kwamba kuna mtu special ambaye nilikuandalia wewe, nilikutafutia lengo kuoe. Na huyo mtu tayari ameshaingia hapa kijijini, yupo. Niko naye pale nyumbani. Sasa alipofika ikabidi nimdokezee, nilimwambie bwana kwamba hapa mambo kila kitu yashakaa vizuri, ina maana hapa ni bado nyinyi tu kuwakutanisha, mkiliziana mambo yaende kuwa mazuri, kwa sababu mimi mwanangu hana shida kabisa kwenye hilo.
Haina noma faza. Hiyo haipingwi. Sema tatizo nini? Mimi nataka kwanza nimuone huyo mtu. So nichukulie mtu kwa sababu ndo mwanao wewe, basi kivyovyote vile mimi nikubali kuolewa naye. Mimi lazima nimwangalie kwanza mazingira yake. Je, anafaa nikiingia naye bandani na vimba naye au vipi?
Hilo halina shida kwa sababu mimi naamini kwamba kwa nyinyi mnaendana na yule bwana, sidhani kama utamkataa kwa sababu ni mzuri mzuri kimtindo.
Kwa hiyo handsome ni wakwenda wakwenda.
Kabisa kabisa.
Basi hiyo haina uchawi kama vipi twenzetu.
Sasa bwana, karibu sana hapa nyumbani. Ila cha msingi ngoja nimuite ili mradi mmoja muonane sasa.
Haina noma.
Baba. Baba. Baba mdogo. Haya njoo sasa. Njoo.
Kuna nini tena?
Njoo.
Maana wewe toka ulivyoniambia mwenzako nishinde ndani. Nikasema hapo tena hapa mimi sitoki moja kwa moja. Yeah! Ba mdogo, mimi sikujua kama una roho mbaya kiasi hichi.
Roho mbaya kivipi? Mbona umeshtuka sikuelewi ujue?
Ba mdogo, umeamua kabisa kuniletea nyumbani.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata shemeji yake, yeye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Shoba ya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme.